Aliyesaidizana na Saidi Saidi kuandika vituko vya jana namjua. Mkimtaka mniambie. Mimi alinitafuta akaniambia, Steve, uko wapi tusaidizane kuandika vichekesho? Nikamwambia, Saidi niko mbali kidogo. Hivi ni nani kamwamini Saidi Saidi? Mnamwamini Saidi? Nilijua tu ipo siku katakuja katindikanye. Yule soma machanja Saidi. Haya. Sasa hivi sasa watu hata washoza vipaimara watakuwa na kuogopa sasa. Acha kuperform kwenye stage. Labda tuandae show za kwetu wenyewe tufanye. Lakini aliyoandaa mtu. Kama nalikumbuka neno lolote la Saidi ambalo aliteleza jana kwenye show, tunakuombea msamaha baba, tunaijua akili yako. Nani alimwamini Saidi? Hiyo Saidi. Sijui kama kamera kalikuwa kani naacha comedy. Unaacha fanya. Si ndio ulioyataka. Hapo eti zamani kalikuwa kanataka kuwa eti kadiwani.
Eti ni wasanii tuliofanikiwa tunakutana hivi ndo magari haya. Ah, bado tuna safari ndefu sana.
Mtu akija unajua kuna mawinga
Ah, kumbe ni wasanii tu wanasema wamefanikiwa. Saidi Sajenti hapa.
Bwana anashinda kusaidia, anasema anakuja kwangu. Bwana alishinda. Analetea kesi.
Yaani utakiwa kuonekana kama eti una urafiki naye saa hizi.
Sina ugomvi wa Saidi mimi.
Tunamuonaga tu. Anatuombaga tu collaborate.
Nasikia anafanya kazi na Koi.
Ah, kumbe ni mtu wa Koi eh?
Watu wa Koi wale na Koi wanawasikiliza kabla ya kufanya lolote.
Ah, Koi anawasikiza naambia hii sawa.
Koi ana taarifa zake.
Ah.
Saidi Sajenti hapa.
Ah, Omidimpo fundi.
Anasema hamwezi.
Ya, anasema ni mtoto wa mama na ndo mchekeshaji wa taifa.
Nasikia ameambiwa akananili anaripoti. Sio sio kwenda Ikulu la. Akaambia wewe njoo Ikulu kila siku kwa muda wa miezi 3.
Ndo hasara yake, ndo adhabu hiyo. Jamani, mipira ndo hiyo, ukisikia mipira. Hayo hatuziosha hata hizi gari kwa kweli.
Kishandu hivi kina Rukumani ni watoto waliozaliwa kipindi gani? Umeme umekatika au? Oh, jamani tungeshuti basi haraka haraka, manguo yana joto haya. Wasanii mnawezaje kuvumilia manguo Rayvanny? Baba pole. Nasikia kajasho kanashuka kivi kama kanagawanyika. Kwa inabidi ubane mwili hivi. Ni ujinga. Tungeshuti jamani haraka haraka. Sasa hivi naacha comment. Nimejizalilisha kwa miaka mingi jamani. Miaka 9 yote najizalilisha. Sasa hivi nimejipata. Oa, ni humu tu. Mondi sijui alivitoa wapi. Sasa hivi manake. Si alivikopi wapi?
Halo baby, unafika saa ngapi? Huku kuna baridi.
Wewe mshenzi mwenzako amelala sasa hivi, sawa? Alafu naomba tuheshimiane, huu ni mume wa mtu.
We naye kupokea simu sio ngumu. Ndio maana mnakufa mapema nyie na presha. Kwa mme gani hasa? Kwa mme gani uliokuwa naye unanitishia? Na wewe watoto wa wanawake wenye wamezaa hapa mjini utatoka wewe? Hebu kwenda huko bana.
Nani?
Mm. Sijui nani, kuna mtu amepiga hapa alafu nimepokea mtandao unasumbua.
Uche tafurahi huyu. Anataka niende kwa wajenzi wakati ni saizi. Saizi. Tulale bwana, ana lala cheupe wangu, lala. Alafu nasema ulale. Unataka kunifanya nini?
Nakwambia ulali ulale.
Lala Loveness. Allah. Hiyo pasi ya nini? Unaongeza na moto. Hiyo pasi ya nini Loveness saizi? Pasi ya nini? Wapigie wazazi waje watusuluhishe. So bure wewe. Njoo ulale huku mimi nilale huku. Mbona hama na pasi sasa serikali?
Halo mganga.
Habari za saizi?
Safi, sasa kila kitu tayari hapa, kiko tayari.
Kila kitu tayari eh?
Ndio.
Sawa. Sasa chukua hiyo dawa, changanya huko.
Okay.
If you are looking for trouble, I will give it to you.
God have mercy upon us.
Tayari mganga.
Sawa. Sasa chukua hiyo dawa, weka kwenye nyuma ya nyumba yako. Sawa. Tafuta engo yoyote, tegesha hiyo dawa. Mdudu, mnyama, ndege, awe binadamu, akinywa hiyo dawa, safari ya maisha yake itakuwa imeishia hapo. Yaani atakufa hapo hapo. Na hiyo ndo itakuwa kafara yetu. Sawa. Na utajiri ndo utaanza kumiminika hapo. Ukienda chooni pesa, ukirudi mlangoni pesa, mafanikio yataanzia hapo.
Ai. Zamani mtaalamu. Nani hivi ikitokea kipindi unakoroga dawa nini dawa yenyewe ikakurukia mdomoni?
Yaani hiyo dawa isiguse mdomo, isiguse mdomo kabisa. Yaani safari ya maisha ndo itakuwa imeishia hapo.
Yaani sio wewe, yaani yenyewe ikakurukia matone yote.
Fata maelekezo kama nilivyokuambia, sawa. Mimi nakutakia mchana mwema.
God have mercy upon us.
Kaka. Mnyama wapi ndugu yangu, mimi nishakuwa marehemu.
Ah, wewe bwana na wewe usiweke matatizo. Sasa mimi nimekupigia simu kwa issue moja. Tarehe 5 mwezi wa 5 pale nani Superdome Masaki kuna tukio la waandishi wa habari wanagawiwa tuzo. Kuna kampeni inaitwa Samia Kalamu Award. Kuna ugawaji wa tuzo pale. Sasa mimi nilitaka pale kama vipi tuende tutokee siku hiyo kwa sababu mgeni rasmi ni Mama Samia.
Kaka, sawa, lakini sasa mimi tayari siko na nyinyi.
Bana, acha mambo yako. Mimi ninachokwambia pale twende kwa sababu mama yupo pale, huwezi ukajua kuna fursa gani itatokea. Yaani mimi nataka pale twende hata kama hatujaalikwa. Twende hivyo hivyo, huwezi ukajua nini kitatokea.
Ndugu yangu, hebu wewe ukija msibani kwangu nitakuelekeza vizuri bwana.
Dadangu nisikilize. Wewe umechukua chocolate tatu jumla. Si unanielewa?
Sasa kakaangu, nikwambie, mimi ni mtu mzima, najitambua, najielewa. Nimechukua chocolate mbili tu.
Ndugu yangu, tuelewane. Wewe kweli umekula moja, lakini uliyemchukulia yule, kuna yule dogo umemwambia achukue, kachukua ni mbili.
Samahani. Wewe bro.
Kwema.
Sasa naomba niongee kidogo na dada mara moja. Dada samahani.
Si unaona hapo tunafanya issue ya malipo jamani.
Ah, okay sawa basi mimi nasubiri.
Kwa hiyo unanielewa sijui.
Yaani kakaangu, sikiliza nikwambie, nimechukua chocolate hizi.
Jamani, mimi sio mtoto. Chocolate ulizochukua wewe ni tatu.
Samahani. Nilikuwa na wahi, nilikuwa naomba tunaongea nini kidogo.
Sasa ndugu yangu unawahi, unaona tuna issue anatakiwa huyu alipie vitu. Mtu kala vitu anatakiwa alipie hapa.
Sasa kulipia na
Kama issue ya kuongea unaenda kuongea naye, subiri amalize malipo hapa, si utaongea naye tu.
shilingi ngapi sisi naweza nikamsaidia kulipia tuondoke.
Unalipa wewe huyu.
Nitalipa sawa, sawa. It's okay. Nini?
Basi sawa. Kama analipa huyu, acha tujumlishe hapa, sawa?
It's okay.
Sawa, si unalipa wewe, ngoja nitumie calculator. Sawa?
Unaitwa nani dada?
Naitwa Nancy.
Nani?
Naomba kwanza tumalizane issue ya mahesabu.
Wewe ni mwenyeji huko na.
Sawa? Umechukua chocolate tatu, chocolate tatu jumla ni shilingi 1500.
Choketi?
Sawa? Buku jelo, sawa?
Sawa, it's okay, it's okay.
Alafu nisikilize.
Nakupa bana, sasa kwa mimi nikataa, nakupa hiyo lake.
Aya 1500. Subiri kwanza. Jumla, si ndio? Umechukua lori mbili za Wallput. Sawa? Wallput lori mbili, kila lori milioni 41 mara mbili 41 41 80 82.
Ngoja.
Milioni 82. Haya, sawa.
Yaani wall put za nini? Yaani huyu dada wall put za nini?
Amechukua gypsum, sawa, container hii moja. Sawa, jumlisha milioni 60. 60, si ndio? 2 10 na ngapi? Moja 80 82 jumlisha 82 jumlisha 60.
Chocolate eh?
Milioni 42. Milioni 42 na 1500. Si ndio? Kachukua lori mbili za wallput.
Sasa wall put za nini kwa dada?
Wallput, hebu nisikilize. Wallput, huyu wallput ni issue ya ujenzi.
Sasa kwa dada za nini?
Sawa, wallput unaweka kabla ya kupaka rangi, kuzuia ile rangi isiliwe na wadudu, bakteria, na hasa kipindi hichi cha mvua. Kachukua lori hizi mbili, kachukua gypsum.
Za nini?
Hizi gypsum board. Jamani, kila siku tunatangaza, wewe hujui. Magic gypsum board inazuia moto.
Mm.
Ikitokea moto umetokea masaa 6, ndio ubora wa Magic Gypsum Board. Zile zinawekwa kwa ajili ya kwenye dari pale.
Mm.
Umenielewa sijui? Kwa hiyo milioni 42, milioni 42 na 1500, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Haya. Nikutajie sasa lipa namba. Wewe si umesema unalipia wewe?
Ah, basi itakuwa nilielewa vibaya.